So guys, kuna hii story ambayo nataka tucheki kwa pamoja hapa. Kuna huyu mwanadada ambaye yuko live hapa, hajaonyesha sura, lakini nataka tumsikilize kile ambacho anazungumza. Anasema kwamba yeye ameolewa na wanaume wawili, lakini bado yuko na boyfriend wa kando, ako kwenye matatizo fulani. Sikiza story yake, interesting kabisa, lakini pia comment yako ni muhimu kabisa. Tunaweza tukamsaidia kwa chochote kitu, aizin kama ushauri hivi au namna gani, kupitia sema comments vitu kama hivyo. Lakini kwanza hebu tumsikilize huyu.
Mi nimeolewa na watu wawili. Mi nimeolewa na watu wawili.
Umeolewa na watu wangapi?
Wawili.
Aha.
And it's true story. Nimeolewa Kiambu, nikaolewa Kisumu.
Ni sawa, hatujakataa kama mi. Wewe endelea tu na story.
Nikaolewa Kisumu na nimeolewa Kiambu. So wa Kisumu anajua niko job Kiambu. Wa Kiambu nikienda home anajua niko naenda kutembelea madhe. Ajui naenda kwa bwana. Sa mi nataka kuacha mmoja nikuwe na mmoja.
Unapenda mgani sana?
Anashinda mi niache. Ah?
Unapenda mgani sana?
Hakuna.
Unafanya nini na wote wawili kama hakuna mwenye unapenda?
Sawa, Kisumu ni baba watoto, niko na watoto wawili
Huh?
na wa Kiambu ako mcute.
Alright. But hakuna mwenye unapenda kati ya hao wawili.
Si hivyo sana.
Ni nani which one can you die for?
Nobody.
Ni nani ako na mechi poa? Nani akikupeanga mechi unasikianga poa?
Wote hata tususu twao tunatoshana. Hata kuna mwenye akinipea mechi nako sawa. Secondly, bado niko na kachali, niko na boyfriend mkando. Sasa huyo ndiye akinipea mechi niko sawa.
Nasikia yani kwamba
But unaona huyo mwanaume wa Kiambu
yeye bado yuko na boyfriend kando ambaye anahisi kwamba fresh, wakipiga vitu full barida, yani ente anasikia fiti. Sikiliza huyu mwamba wa kike huyu.
ashanipeleka kwa mamake, watu wako wanajua mi ni bibi. Second, huyo wa Kisumu pia watu wako wanajua mi ni bibi.
Na shida ni gani kabisa kabisa Achi? Ni roho gani imekushika?
Sasa hata mi sijielewi.
Ni what are you looking for in all these men? Kwa nini unaendelea kuongeza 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 kuongeza?
Sasa okay, kwa wa Kisumu huyo alinipata nikiwa mtoto na sasa kumove on like nimwache kabisa, na yeye ni baba watoto wangu, siwezi mwacha.
Au sio?
Sasa huyu wa Kiambu pia ananisaidianga financially. Si ati na depend on him but sometimes when akiwa nayo ni sawa, ananisaidia, then ananisaidia na maombi na ananisaidia na advice.
Wa.
Oh, huyu akiambua na kuombea na anakuadvise. Na sasa Achi, hauogopi wasikie hii maneno hapa alafu ilete shida?
Sasa si mi nataka wasikie, mi nataka tu, nimechoka na hiyo life.
Oh, wewe unataka wajue, wakae wakijua by the way nimechoka na nyinyi guys.
Eh.
Nyinyi mfanye kile mtadu. Sasa maisha yako ukiangalia hivi unaenda side gani?
Haiendi.
In which way?
Ukiangalia maisha yako vizuri, eh?
In which way?
Hivi tu generally tu wewe ukiangalia maisha yako hivi unaenda side gani?
Side gani ya?
Left.
Sasa mi okay, for now mi nataka tu mi mtu mwenye na settle naye, mtu mwenye sasa nijue ni yeye peke yake, sitamcheat.
Sasa huyu boyfriend watatu si usettle na yeye mami?
Do you think kwanza unadhani itakuwa poa eti asettle na boyfriend lakini achana wale wawili ambao tayari ashawatambulisha? Wote wawili wameshawatambulisha kwa wazazi nyumbani, wanajulikana. Yaani kwamba yule mmoja alafu kuna huyo wa Kiambu pia, wote washawatambulisha. Boyfriend nadhani ndo bado kabisa. Alafu mshikaji anamwambia eti asettle na boyfriend, vitu kama hivyo. Alafu ujue kwa boyfriend alichokifuata ni mechi peke yake ujue. Kule kwingine ni financial na maombi, vitu kama hivyo. Kule kwingine pia ashaolewa, alikutana naye na yani kwamba ni mtu wake wa zamani, vitu kama hivyo, na ana watoto wake, sio bana.
Sikiza huyo anavyojibu.
Huyu ni wa mechi tu huyu, huyo siwezi settle naye.
Bado si type yako.
Mm-mm.
Haya, sawa. Funga macho tukuombe. Hapo hiyo ni roho mbaya ya umalaya. Haya, fungeni macho tuombe.
Sikiza kwamba
Fungeni macho tuombe ache.
close.
Fungeni macho. Ah, kweni serious. Kweni serious.
Noma sana. So mi video bana nimepatana nayo na iliishia hapo ilipoishia. Sasa sijui ilikuwaje huko mbele kwa sababu na cheki sioni jinsi ilivyokuwa, but yes, anahitaji msaada huyo binti, huyo mwanamama fulani, sijui mwanamke fulani nini, vitu kama hivyo. Anahitaji kusettle na mmoja na ampende kikweli, akuwe hataki kumcheat, yani aweze asettle naye, asiweze kucheat, asiweze kutoka nje. But do you think kwamba ataweza kweli kusettle na mmoja kwa namna ambavyo yuko tayari sasa hivi yeye ameshaolewa na watu wawili, alafu tena yuko na boyfriend, na hatuko sure kwamba ndo tosha, faili imetosha watu watatu, labda kuna wengine kando ameogopa kuwataja hapa. Muhimu tu tumeshajua kwamba huyu yeye yuendaga side left. Unaona, comment yako ni gani kupitia sema comments niambie kuhusiana na kile ambacho tumekitazama hapa kwa pamoja. Simjui huyu jamaa pia naye simjui, lakini fresh barida ni video ambayo iko kwenye mtandao na inaenda sana. Nikaona so mbaya pia nikiwaletea wanangu hapa wana Captain Nyota TV vitu kama hivyo, tucheki kama hivi vitu hivi kama hivi na happen kwenye society, na ni ukweli by the way, watu wamerumbikiza watu, watu wako na watu, yule mpenzi wako na mpenzi wake na mpenzi wake naye pia na wakwake. Circle ndio hiyo ime kama food chain hivi. Oh yeah, haina gavanga. Tupatane baadaye kwenye story nyingine.
Ajejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.